Wanafunzi takriban 1894 wamepokea msaada wa pesa za basari katika eneo bunge la Manyatta, kaunti ya Embu. Katika hafla ya kupeana hundi kwa wanafunzi wale, mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji alisema msaada wa basari umegawanywa kwa familia tofauti ili kusaidia kila mwanafunzi kupata elimu.
Total orphans, wale wenye hawana wazazi wote wamepata 10,000 Kenya shillings per student. Pigeni makofi mzuri bana, hiyo ni mzuri. Partial orphans nimewapea 8,000 Kenya shillings. Single parents student nimewapea 7,000 Kenya shillings. Very needy parents nimewapea 6,000 Kenya shillings. Wale needy student nimewapea 4,000 Kenya shillings. And total is 14 million Kenya shillings.
Aidha, amelalamika kuhusu mgao mdogo kwa maeneo bunge yaliyo na idadi kubwa ya watu, akisema kuwa huduma zao zitatatizika kwa kukosa kukidhi mahitaji ya wananchi wao. Hapa akitoa wito kwa bunge la kitaifa kupitisha mswada huo na kuhakikisha kuwa usambazaji wa rasilimali za serikali ni wa haki.
Sisi kama wabunge wa Mount Kenya tunaendelea kulia kwa sababu hii pesa tunapewa inapewanwa kwa constituency, lakini haina ile the right way ya kupeana hii pesa. Why would you punish a constituency by ensuring another constituency is enjoying more money just because we have a bigger population? It's not acceptable. Na mimi ni mmoja wa wale wanasukuma one man one shilling ndio tuweze kupata pesa ambayo inaweza tumika. The number of people should determine the amount of money that a constituency or a county gets. If there's anything the 13th Parliament must achieve, is fairness in distribution of government resources. We have to be fair.
Ombi hili linajia wakati ambao wabunge kutoka maeneo kaskazini mashariki mwa Kenya wamekuwa wakipendekeza kuwa mgao wa maeneo bunge unapaswa kuzingatia upana na urefu wa eneo ambalo mbunge anawakilisha. Samuel Kilonzo, Undugu TV.